Zimbabwe ni miongoni mwa nchi ya kwanza barani Afrika kuidhinisha dawa ya muda mrefu ya sindano inayozuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Sindano mbili za kwanza za CAB-LA zitapigwa katika kipindi cha wiki 4 tofauti, ikifuatiwa na sindano kila baada ya wiki 8. Dawa hiyo imeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO na sasa imeshaanza kutumika katika Bara la Amerika na Australia. Hata hivyo, dawa hizo zitasambazwa baada ya wadhibiti wa dawa nchini humo kuidhinisha matumizi yake. Utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani unaonyesha kuwa dawa za CAB-LA inapunguza hatari ya virusi vya ukimwi kwa asilimia 79 ukilinganisha na dawa zingine zilizoidhinishwa na shirika hilo. Wakati nchi za Afrika zimepunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini asilimia 63 ya wasichana, wanawake, vijana wamo hatarini kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook.